Wauguzi kutoka kaunti ya Mombasa walifanya maandamano hadi afisi za kaunti ya Mombasa wakitaka kufanya mazungumzo na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Na katika kaunti ya Nakuru wameapa kutositisha mgomo wao hata baada ya tishio la kuwafuta kazi kutoka kwa gavana wa kaunti hiyo Lee Kinyanjui. Shadrack Miti na mseto wa taarifa ya mgomo wa wauguzi.
Siku moja baada ya waziri wa afya Cleopa Mailu kusema kuwa hapata kuwepo mazungumzo zaidi hadi wauguzi warejee kazini, wauguzi katika kaunti ya Mombasa waliandamana kuelezea ghadhabu zao kutokana na kauli hiyo ya waziri wa afya.
Kuna gap kubwa sana baina ya chama cha wauguzi ama baina ya wauguzi na serikali. Tungependa ile gap iweze kupunguzwa, kwa sababu ile gap ikiendelea kukua pale, basi tutaendelea kukua na shida katika nchi yetu ya Kenya.
Na katika kaunti ya Nakuru, wauguzi walikaidi vitisho vya kupigwa kalamu na gavana Lee Kinyanjui kwa kuandamana na kuapa kutorejea kazini hadi matakwa yao yatekelezwe kikamilifu.
We are saying we are ready to go on duty, but the CBA has to be signed and implemented.
Kisha katika kaunti ya Nyeri, wauguzi walipokuwa wakiendeleza mgomo wao ambao sasa umekamilisha miezi 4, athari za mgomo zilikuwa bayana, huku ripoti za baadhi ya watu kupoteza maisha zikitokea.
I think they should think and come back to work because aki people watu wanahuzunika, watu wako na stress. Unajua watu ni wengi wako nyumbani, at least wafanye kitu warudi.
Shadrack Miti, KTN Leo.